Usikose kesho kwenye sarakasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya, nikusalimie kwa dakika chache sana, alafu nikuruhusu uondoke. Haleluya. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 24, tutasoma mistari michache kidogo. Isaya 24, nitakutoa mapema sana leo. 24, nitabidi dakika chache sana. 24, nisome kwanza mstari wa kwanza, nasema: tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali ya nunuaye, ndivyo itavyokuwa hali ya uzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atafutaye faida, ndivyo itavyokuwa hali yake yeye apataye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unazoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanazoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache. Mstari wa 19 inasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaelemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Baba, bariki maneno haya, bariki watoto wako kwa dakika chache nitakazoongea, dunia ikapate kusikia, kwa jina la Yesu, amen. Kama unaandika, andika dunia imelewa kwa laana. Imelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walivyoimba waimbaji wa mwisho kwamba Bwana atarudi, atashuka. Sura ya 24 ya kitabu cha Isaya, ukisoma na sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo, utaona kabisa kwamba zinashabiliana, yote inaelezea siku za mwisho. Na hii sura ya 24 inaelezea ile siku ya mwisho kabisa. Kumbuka kwamba kuna miaka 7 ambayo kanisa litanyakuliwa na kutakuwa na ziki kuu ambayo itaendelea hapa duniani. Kwa hiyo hii sura inaelezea kipindi hicho kwamba watu wa dunia wamekuwa wachache. Na anasema kwamba kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo ambavyo ilivyo hali ya yule ambaye ni bosi wake. Nisikize vizuri, niangalie maana yake. Itafika mahali ambapo kipindi hicho watu wote watakuwa sawa, hakuna tajiri tena wala hakuna maskini. Juzi nikawa nasikiliza taarifa za habari inazungumzia habari ya kunguni. Wangapi wameshasikia kunguni? Haleluya. Halo, kunguni. Wangapi wanafahamu kunguni? Watoto wa juzi hawajui kunguni. Mimi kunguni kwa sababu una damu nzito kama kunguni. Kunguni akikung'ata na damu nyeusi. Haleluya. Alafu kimpasuaga hapasuki. Kuna chawa na kunguni. Mimi nimekuwa na chawa, nimekuwa na kunguni. Hao wote enzi zile. Na kunguni tabia yake ni mbaya kwa sababu kunguni yeye anaingia kwenye mwili wako, anajificha. Anasubiri umefika, kama wewe ni bosi huko ofisini, wakati umekaa kabisa ndo kunguni anatembea pa, watu wanaona kunguni, unaaibika. Sasa huyu kunguni analeta tabu huko wapi? Ufaransa. Hali yake Aliyenacho ni sawa tu. Kwa hiyo wanateseka kule. Sisi zamani kunguni walikuwa wanaonekana wadudu wa watu maskini, si ndivyo jamani? Wale walikuwa wanalala kitanda cha banko, unajua banko wenyewe, kitanda cha sufi ndio anakaa kule, kunguni anakaa. Kwa hiyo sasa hivi wazungu wanateseka. Kwa hiyo maana yake hakuna tofauti tena ambapo watu watakuwa sawa kwa sababu ya mambo yanayotokea. Ilipotokea ugonjwa wa, anasema watu wakuu wa dunia wanateseka. Ugonjwa wa uviko 19 ulianza kwa watu wenye pesa. Haleluya. Kwa hiyo dunia itafika mahali. Anasema dunia kwa sababu dunia imetia unajisi. Kuna tofauti ya dunia na ulimwengu. Dunia ni hii ardhi ambayo tuko, ambayo kwa Kiingereza inaitwa earth, lakini ulimwengu ndio sisi. Sasa dunia kama dunia imelaaniwa. Dunia kama dunia imetia unajisi. Wapenda mniangalie vizuri. Sasa hivi dunia sio mahali salama tena ya wanadamu kukaa, kwa sababu ya mambo yanaendelea. Wanasema wameitia dunia unajisi. Juzi nikaangalia kwenye mtandao wa kijamii, mama mmoja kakaribishwa kwenye pati na mtoto wake wa kike. Anafika kule anakuta pati imeandaliwa, lakini kumbe mtoto wake ameolewa na mwanamke mwenzake na anayefungisha ndoa ni mchungaji. Mama yule wa kizungu alishindwa kuvumilia, alileta fujo ya hatari pale, alitupa tupa kila kitu. Kwa hiyo dunia jinsi ambayo imefika. Wakati mmoja baba mmoja akaalikwa na mtoto wake kwenye hafla kubwa sana, na TV zote ziko zinaonesha. Baba yule kwenye ile hafla akawa anatambulishwa mtu. Ule mtu anayetambulishwa ni kijana wake wa kiume ambaye amebadilisha jinsia, amekuwa wa kike, anaitwa Mwajuma. Alikuwa anaitwa Abdalla, sasa anaitwa Mwajuma. Nisikilize vizuri. Yule baba alilia machozi, anasema kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini? Analia, nilizaa mtoto wa kiume, leo hii ni mtoto wa kike. Nilizaa Abdalla, leo hii anaitwa Hadija. Baba analia, maana dunia imelewa, dunia imelaaniwa. Kwa hiyo hali ni mbaya kwenye dunia. Watoto wetu sitawapeleka wapi? Maana dunia inazidi kuharibika, dunia inazidi kuwa mbaya. Huwezi tena kumwamini mtu yoyote. Wamama mlioko mahali hapa, usiamini mtu juu ya mtoto wako, usiamini mtu juu ya yoyote. Sasa zamani ilikuwa tunachunga watoto wa kike, sasa hivi watoto wa kike tena sio dili, watoto wa kiume ndio dili. Kama unachunga, kwa sababu dunia imelewa, imeharibika. Wewe fikiria sasa hivi vijana midume na mindovi yao wanang'ang'ana waolewe, wanang'ang'ana waoane. Kwa hiyo watu wameharibika. Dunia tunaishi ndio watu wanasema haki za binadamu, na watu wanatangaza huko mpaka makanisa na yenyewe yamechanganyikiwa, mpaka wachungaji wanafungisha hizo ndoa. Huko kwa wenzetu imeshakuwa ni kitu cha kawaida sana, na wanatafuta haki, haki za kuolewa mwanaume na mwanaume, haki za kuoa mwanamke kwa mwanamke. Na mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayo mambo wasiyakubali yaingie kwenye nchi yetu, maana inaleta laana. Biblia inasema Sodoma na Gomora, wakati Mungu anatuma malaika kutembelea pale, wale watu waliotamani mpaka malaika. Ndiyo maana Sodoma ikapigwa, Sodoma ikaangamizwa. Leo hii dunia haitaangamizwa tena hivyo, lakini inasema imewekwa akiba kwa moto wakao, moto na kiberiti imeandaliwa. Kwa hiyo watu, dunia sasa imelewa, haieleweki, kama inayumba kama machela, na inasema dunia imeanguka, haitaweza kuinuka tena. Uchumi wa dunia hautainuka tena. Naomba nikwambie unayenisikiliza, unaangalia sasa hivi, wakati ule ni wababa walikuwa wanalinda familia, ni wababa walikuwa na pesa, Leo hii ni wababa wanaolewa. Wababa wanaolewa sasa hivi, baba anatafuta mwana watu yaani hali imekuwa mbaya, dunia inalewa, ieleweki tena. Kama nikwambia jana, badala ya watu wa kutafuta hela pesa, wanatafuta hela za kuongeza makalio, wanatafuta hela za kuongeza matiti, wanatafuta hela za kufanya sijui nini. Siku moja nikakutana na mama mmoja, kaweka sijui inaitwa wanja, kaweka wanja mwekundu kaweka hapa, kaweka na lipstick mpaka huku, kaweka shadow imezidi, sijui imekuaje. Nikaangalia, unafikiri ukimwangalia uoni kwamba huyu ni jini Maimuna au ni mtu anatembea, miguu yenyewe imenyooka kama spuku, anatembea unashangaa, haeleweki. Yaani ukimwangalia ukashangaa kama yani anajiona yeye yuko safi kabisa. Dunia imeyumba, dunia imelewa, na ndio maana hata watu makanisani wenyewe wanataka haya mambo. Lakini nakwambia wewe mteule wa Bwana, Biblia inasema usiende kufuatisha namna ya dunia ye. Wanafikiri ni fashion, sio fashion. Huko ni kuchanganyikiwa, huko ni kulewa lewa kabisa. Ni mambo ya ajabu sana. Sikiliza, kama bado unatembea katika neema ya Mungu, ndio maana mtu sikiliza niwaambie, yani dunia ya ajabu sana. Mtoto akitaka kuja kanisani, mzazi anamzuia. Lakini sikiliza, wewe endelea kumzuia mtoto wako, endelea kumwambia asiende kanisani. Iko siku utajutia hayo maamuzi yako, maana atajikuta lazima uwe sehemu moja. Atajikuta kwenye madawa ya kulevya, atajikuta kwenye bangi, atavuta bangi, atajikuta huko. Kwa hiyo mtoto akivuta bangi, mtoto anaonekana ni fasheni, wanaona kama ni fasheni. Wakati fulani Mungu alinipa neema ya kwenda nchini Marekani, nikasema kwamba naonaga watu vijana wa kiume wanavaa kaptula, suruali inaitwa katakei, wanavaaga mpaka hapa. Nikasema wametoa kule Marekani. Nikataka kujua kwamba je, huko Marekani na wenyewe wanavaaga mpaka huku? Mtu anatembea kama amejinyia hivi. Anatembea kama amejinyia, alafu ndio fashion. No, anatembea. Kijana anatembea, suruali ameweka huku. Anatuonesha boxer yenyewe hajafua siku tatu. Alafu anatembea nayo tu atuoneshe. Kaya nikaja kujua kwamba hii je kule na wenyewe wako hivyo? Kumbe sikiliza, hiyo ilianzia huko magerezani. Walikuwa ndio hiyo Usodoma. Kaya inabidi mtu tu akae hivyo tu. Kwa sababu imeshatokea hivyo. Sasa na wewe unavaa hivyo na wewe. Nikauliza watu wanaovaa hereni maana yake nini? Nikagundua kwamba kama unavaa hereni moja maana yake umeolewa. Yaani wewe ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo kama mtu amevaa hereni moja, wewe sio angalia tujue huyo hapa, huyo mchumba wa mtu. Sasa na wewe unaiga, utaolewa hivi hivi unashangaa tu. Kwa sababu hujui unachokifanya. Dunia imelewa. Mungu atusaidie sana. Vitu vingine sio fashion. Vitu vingine ni ujinga tu. Vitu vingine ni upumbavu tu. Vitu vingine kwa sababu dunia imelewa, kwa sababu dunia imewayawaya. Kwa hiyo unafikiri kwenda na wakati. Wababa wanafikiri kuwa na wamama wengi, kuwa na mchepuko ndio eti ndio fashion. Tabu tupu. Kwa hiyo na watu wanafanya mambo ya ajabu. Roho zinateseka. Mpaka kina baba ndio anaitwa kidumu. Yaani anasema na kidumu changu. Na kidumu hicho. Na unakubali kidumu kimebebwa. Kimbuzi na kibuzi na kichuna. Na unakubali baba anaitwa mbuzi. Na baba akiwa nyumbani kwake ni mkali kama pilipili. Akienda kwa kimada anakuwa mpole. Mungu atusaidie, anakuwa mpole. Akaambia fanya hivi anafanya, toa hela anatoa. Na Mungu atakukurupua huko ulipo kwa jina la Bwana. Alafu ukimwona fikiri mtu wa maana, kumbe ni mshenzi tu fulani huyo. Haleluya. Yaani ukimwona na anavyo tuombe, anavyoomba. Yuko siku moja baba mmoja akaenda ibadani, kaeka kondom bwana mfukoni. Yuko kanisani na kondom. Sasa bahati mbaya anapotoa sadaka alivyoabaili, alipokuwa anachomoa ili atafute noti ile ndogo, kondom ikaanguka mbele katikati ya kanisa. Yaani Mungu nampenda sana. Yaani hapo hapo. Sasa unafanyaje pale?
So hapo hapo hamna unamfika. Kwa hiyo ni shida. Dunia imeteseka. Dunia inawayawaya. Na watu hawana shida. Anaweza kama mwimba kwaya mzuri sana. Lakini ana mambo yake. Lakini mchawi ni mganga, ni mshirikina. Sikiliza, kama wanasema dunia kimewaya, dunia haieleweki tena, tabu kila mahali. Kwa hiyo kama anasema dunia imepigwa na laana. Hii ni laana inayokula dunia. Na mimi nakwambia maisha hayatakuwa marahisi. Kadri tunavyoendelea ndio maisha yatakuwa magumu. Ndio maana uchumi unaendelea kuwa mgumu. Kila kitu kitafika ili watu wajue yuko Mungu. Kama na wakati wa mpinga Kristo anapokuja, kama lazima uchumi umepigwa. Ndio maana sasa hivi hali ni mbaya. Kila sehemu watu wanalia. Na unafikiri kwamba pesa ni kitu, hamna chochote. Mungu atusaidie sana. Watu ndio wanasema wanakunywa pombe. Sasa mtumishi wa Mungu kwamba kunywa pombe ndio fashion. Mtu anakunywa pombe mpaka anajinyea. Ushakuona mtu anakunywa pombe anajarishia? Mtu anakunywa pombe anatembea. Siku nikwambia yuko mmoja akanywa pombe. Tulikuwa naye mahali, akaja ndani. Hey, jamaa akaenda usiku, akaenda kwenye friji, anaenda kukojoa. Anajua friji ndio choo. Sasa amefungua friji. Mbona choo cha leo kinataa? Hii vipi? Anakojoa, mbona leo kuna baridi? Lakini akakojoa hivyo hivyo. Sasa kama kuna samaki huko amekojolea, na wewe mama uko hujajua, unakuja kama ni supu uliweka usiku unakunywa mkojo pasipo kujua. Kwa mtu mpumbavu unakunywa mkojo. Kwa nini? Kwa sababu yaani shida. Unao hiyo ndio fashion. Mimi nilipofanya harusi yangu tulikataa kuweka pombe. Hata hawa harusi gani haina pombe? Watu usione wanakuja na vichupa vile vya uhai. Wameweka konyagi huko, wameweka piwa, wameweka nini, wameweka. Kwa hiyo wanaingia nao wanakunywa. Wanatushangaa. Nasi tunawashangaa kama wamechanganyikiwa, kwamba huo sio kwamba ndio eti wana hiyo ndio amna. Ndio maana ni bora kuokoka. Ndio maana ni bora mkimbilie Yesu. Kwa Yesu ndio salama. Kwa Yesu ndio amani. Sikiliza, nikaenda kule mtaani kwangu, vijana wote wa rika langu wamekongoroka, wengine hawana meno. Yaani ukiona hivi mdomo umeingia hivi kama babu. Kwa nini wamekunywa? Piwa inakatakata maini, piwa inaharibu watu, wameharibika. Pombe kali zinasababisha shida. Wanaambiwa wasomi kwamba sigara ni mbaya kwa afya yako, lakini profesa ndo anavuta sigara, anavuta mapafu yameliwa, kwamba anajifanya wana akili. Hana akili chochote. Kuokoka ndio kujanja, kuokoka ndio amani inapatikana. Wokovu ndio kitu cha thamani, na wokovu sio kule mbinguni. Kuokoka ni hapa duniani. Kuokoka sio hiari, kuokoka ni lazima. Usipookoka utakufa, jehanamu itakusubiri, utachomwa kwa moto. Wengi wanasema mchungaji, siogopi, acha kama kuna moto mimi nitakuwa kuni za jehanamu. Dada yangu pole, kama unataka kuwa kuni za jehanamu leo nenda nyumbani kwako kawashe jiko la mkaa. Ukiweza kushika mkaa kwa dakika 5 ndipo ambapo utaweza kuniambia hivyo. Moto ule ni halisi, na moto ule unachoma, na mateso yake ni makali. Wewe sasa hivi fanya tu unavyofanya, lakini siku yako inakuja. Usipookoka leo, siku yako inakuja. Dini yako haitakusaidia, mchungaji wako hatakusaidia, sadaka zako hazitakusaidia. Pole kwa wanaoambiwa kwamba tutatoa sadaka ya kukwamisha kutoka kwenye matendo mabaya. Hakuna sadaka nyingine ya kuondoa dhambi. Sadaka ilishatolewa, ni sadaka ya damu ya Yesu Kristo peke yake. Pole, haleluya. Sadaka unatoa wachungaji tunakula. Juzi alisema watumishi mmoja alisema Mungu ametupa ruhusa ya kula sadaka. Haleluya. Lakini unapotoa haitakusaidia, ni kwa faida yako. Usiseme unatoa sadaka ili tuende mbinguni, hamna. Wokovu haununuliwi kwa pesa, wala uponyaji haununuliwi kwa pesa. Biblia inasema Wako, hata mchungaji wako akisema mlazwe mahali pema peponi, wanakudanganya bure. Anaelaza pema peponi au anaeleza pema pabaya. Nimeomba mbingu na nchi Mungu, hakuna mwanadamu anayempangia. Kama wewe ni mlevi, utakwenda na ulevi wako. Biblia inasema walevi wote, wazinzi wote, waabudio sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sema tena amina katika jina la Yesu. Haleluya. Tena napomaliza, wengine wanasema mchungaji, tuombe, oh, tufanyie sala, oh, tuombe. Sikiliza, haijalishi sala itafanywa na nani, hakuna mtu mwingine anaweza kukuombea. Wokovu ni sasa hivi. Petro ameshakufa, yuko na subiri hukumu. Mariamu ameshakufa na subiri hukumu. Mitume ameshakufa na subiri hukumu. Kama Yesu asiporudi, hata mimi nitakufa, hata mchungaji wako atakufa, na hatabadilisha chochote. Leo hii ndio itakayebadilisha hatima yako. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatamwokoa mtu. Haleluya, sema amina tena. Sema amina tena, sema amina tena. Mimi nikasema hata wasiponizika potelea mbali, nitanuka. Haleluya. Mimi naambia watu acha ujinga. Waliokufa na MV Bukoba kawazika wakina nane, waliokufa kule baharini kawazika wakina nane, waliokufa kwa moto kawazika wakina nane. Nami nasema potelea mbali, wanizike wasinizike, mimi sijui, waweke pilau wasiweke pilau sijui, waweke jeneza wasiweke, watajua wenyewe. Nimeshakufa, nimekufa sana. Pia nasema yule ambaye anamjua Yesu hata akifa bali bado anaishi. Waliokoka wafi bali wanalala. Walevi na wazinzi ndio wanaokufa, lakini sisi tunalala na tutafufuliwa siku moja. Pole yako kama utakuwa kwenye ufufuo ule wa pili. Nataka niendelee, lakini nafikiri nimalizie Jumatatu pale. Pako umeshuka. Nataka nitaendelea, nitaruka sarakasi, nitaendelea kwenda. Haleluya. Hata nikihubiri mpaka kesho. Kuna wengine hapa nasikiliza, namalizia. Wewe waimbaji mlioko mahali hapa, pole. Kuna waimbaji hautaingia mbinguni kwa sababu mwimbaji. Na waimbaji wanaimba, wengine ni kama vibao, wanawaelekeza watu waende mbinguni, lakini wao wataachwa. Sikiliza wewe unaisikiliza, wengine watakuja watasema tulitoa pesa kwa jina lako, tuliimba kwenye mkutano, lakini je, umeokoka? Je, Yesu yuko ndani mwako? Leo nataka mojaokoka na mwimbaji, njoo kwa Yesu, usiwe kibao. Napomalizia, kuna watu wanawasindikiza watu. Wakati mmoja wananisindikiza enda kwenda Marekani, wananisindikiza kumalizia, lakini wote wanaishia pale waendi na wapungia, jamani bai. Na kuna wengine hawatafika hata Marekani. Wengine ni kama kondakta, Mbagala, Mbagala. Kuna wale ambao wanavuta wanakula na kitu Mbagala, Mbagala, mama sister ingia Mbagala, Mbagala. Yaani anasema Mbagala, gari lishaondoka saa nyingi, gari alipo Mbagala. Gari liko wapi sasa? Usiwe kama teja kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Watu wote tusogee hapa mbele. Mataifa yote tutakusanyika wapi mbele zake Bwana Mungu. Sogea mbele watoto. Tutamwimbia Bwana Yehova. Haleluya. Sogea tu mbele, sogea mbele tu wote, sogea mbele. Bwana. Mpaka hapa. Watoto sogea upande ule. Wengine tusogea.